Ya ukatili wa kijinsia, ubakaji, mimba za utotoni, watu kuporwa mali zao kama vile ardhi, wanawake wananyang'anywa ardhi, lakini pia mirathi imekuwa katika mfumo dume zaidi, wanawake wapate haki zao na mambo mengi ambayo sisi kama NGO tunashughulika nayo. Kuuza kura yako ni kuuza utu wako. Unauza utu wako kwa fedha kidogo sana, halafu utakuwa mtumwa kwa miaka 5. Huo ni mmoja ukiukaji wa haki za binadamu. Na niwaambie tu kwamba hata ile sheria, ushauri wangu naweza kusema hata ile sheria inayosimamia uchaguzi, sheria ya gharama ya uchaguzi ambayo inafanya watu pengine kukiuka sheria za haki za raia na kinga za uraia, haki za binadamu na kinga za uraia, nafikiri sheria ile ina mapungufu kwa sababu haina adhabu. Sheria namba 6 mwaka 2010.
Inasemaje sheria hiyo?
Sheria ile inataja, inasema ni sheria ya gharama za uchaguzi. Haisemi mtu akifanya kosa hilo la kumnunua mtu aadhibiwe kwa mujibu wa sheria hii na adhabu yake itajwe pale, ielezwe waziwazi. Ndio. Nitoe wito tu kwa serikali, kama wataona inafaa wajaribu kupitia sheria itengenezwe iwe vizuri, ili kusudi iwe kali.
Kwa sababu inauza utu,
Inauza, inasababisha watu wanauza utu wao kirahisi.
Kuna changamoto ambazo pengine mnaweza mkawa mnakabiliwa nazo katika kutekeleza majukumu yenu. Changamoto zipi?
Ni nyingi. Kwa mfano, mteja anakuja hapa, wakati mwingine hana uwezo wa kusema kwamba atoe nauli ya kuweza kufika sehemu ya tukio ili iweze maana huwezi ukasolve kesi au tatizo lolote lile pasipo kufika sehemu husika na kujiridhisha. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo inayotupata sisi. Wakati mwingine mteja anakuja hapa lakini hana uwezo na inakubidi wewe kama haki za binadamu ufike eneo la tukio uweze kumsaidia. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwetu sisi. Wakati mwingine tunalazimika kutembea ili tuweze kufika sehemu ya tukio na kuweza kutoa huduma.